Tupo na Dr. Kumbuka ambaye ni mtangazaji lakini pia ni mtu ambaye amekuwa anaonekana kwenye vipindi na kwenye maigizo pia, yuko kwenye filamu pia, sasa hivi yuko kwenye tamthilia anaonekana. Na leo tunapiga naye story kwa baadhi ya vitu vidogo vidogo uweze kumsikia kama ulimmisi pia na kama hujasikia pia leo uweze kusikia. Kumbuka, mambo vipi?
Mambo safi video inakuwaje?
Uko vizuri?
Ah, mimi nimechangamka kaa dagala chukuchuku, niko vizuri.
Kama daga?
Dagala chukuchuku.
Aliyetia ndimu.
Yale tu ndimu, sio ndimu, sisi kwetu tunasema kuna embe ngwangwa, unajua embe ngwangwa. Zile embe za kudabuka, dagaa linachachuka, tena upate dagaa yenyewe utoi, ukitoa vichwa linapungua hesabu, unalika na vichwa vyake vile vile. Hatari hilo.
Bana, umeanza kuonekana kwenye filamu. Tamthilia.
Tiriam.
Uko tamthilia gani hivi?
Niko Kalma, niko Jua Kali, zote mbili nimeonekana mule ndani.
Uhalisia uliocheza vile unahusiana chochote na maisha yako?
Kwanza ilikuwa kazi rahisi sana kwa sababu Kumbuka hajawahi kuwa msanii unajua eh. Ukisema kusema ana act kabisa tamthilia hapana. Lakini ma director waliona kwamba Kumbuka ana kitu. Mimi nilikuwa na wakati kwa sababu siwezi mimi bwana siwezi bwana, ananiambia una kitu unaweza. Kwa hiyo kama kwenye Kalma nikapewa kwamba baba mdogo Songa. Baba mdogo Songa mule ndani mwanangu Kivu ni mtukutu sana. Mwanangu asikii, Mswahili. Kwa hiyo akasema hapa tumtafute nani Mswahili hapa? Ni huyu babake mdogo. Kwa hiyo nikapewa mimi baba mdogo Songa. Na kweli usika nikauvaa. Nikamuuliza director, hivi ndiyo haya ninayosoma kwenye script ndio nifanye? Nikamwambia basi kama hivyo ipo simple. Nikaweza kushoot kwa mara kwanza. Wakaangalia akasema naam. Kweli nashukuru pia Tanzania nao wanipokea. Watu kesha nakumbuka kuna mitandao kwa mtangazaji, lakini wakasema hapana. Tumempokea Kumbuka naye kwenye uigizaji, kwenye tamthilia. Kwa hiyo nikaonekana kwenye Kalma, baadaye Lamata akaniambia Kumbuka nimependa kile ambacho ukifanya. Mimi nina tamthilia yangu au nina tamthilia yangu nakuja inaitwa Jua Kali. Kwa hiyo nataka Kumbuka ucheze mle ndani. Nikamwambia Lamata, nacheza naye, akaniambia Kumbuka hata utoke kwenye hali yako. Yaani hali yako utoke kwenye timu yako. Nataka tubaki pale pale. Nataka uwe dalali maneno. Unaona vizuri kweli nikapewa script ya dalali maneno. Dalali maneno ni mtu ambaye anachefuka, ni yeye dalali maneno muda wote anawaza hela tu. Yeye akija mpangaji hata kama kodi haijaisha yeye kashamtimua, kaita mpangaji mwingine. Na wenye nyumba wote amenikabidhi nyumba zao. Kwa hiyo ni kitu fulani ambacho maisha ya Kumbuka, kwa sababu mbona ni Mswahili, kwa akahisi kwamba ukimpa script ya Kiswahili atazidi kuicheza vizuri. Nikaicheza.
Okay, na wewe kweli ukiwa kwenye maisha yako ya kawaida mtu akiingia kwenye anga zako umwachi kwenye mdomo
Yaani mpaka video unichokonoe sana. Yaani ujilete kweli kweli. Lakini hivi hivi video katika watu wa kitu changamoto ambao wanakutana nayo, wanahisi maisha Kumbuka ya mitandaoni, wanahisi ndio maisha yake halisi. Si kitu ambacho yani ukikaa na familia yangu watakwambia huyu mtu aongei.
kabisa.
Mimi nakwambia hiyo video. Mimi sikaagi kuongea mtu. Mimi mtaani kwangu hawajui kujua kwa maana Dr. Kumbuka anaishi hapa. Wanao tunapita. Hawajui mpaka siku ambayo nilifanya shule mwanangu kwa sababu ndio Dr. Kumbuka. Naona vizuri. Yaani nimefika hatua mpaka walimu hata watu wangu shule na wapigwe. Unaona vizuri? Wanaogopa. Mimi naenda shule na mwalimu mchape mtoto. Sikakosea. Mkanye, kuna leo na kuna kesho. Anasema tunakuogopa vibaya mno. Lakini waongejua maisha kwamba yale maisha tu ya mtandao, sio maisha yangu reality.
Ushamsema mtu akaumwa
Tena wengi sana. Ukiavagaa, mimi kwangu hapa na mibupu, shamba la mibupu ninalo. Lazima uwashwe. Lazima uwashwe. Mimi mtu paka mtu unichokoze, uingie kwenye anga zangu na hata ugusa maisha yangu ndio utakuja kuniona mimi mbaya. Lakini hivi hivi sema chochote kwenye maisha hii. Sina kitu ambacho sija kusema kwenye maisha yangu akiona kipya. Kwa kuwa kakirudia. Yaani mimi I don't care. Yaani maisha yangu yako hivi, I don't care.
na uje kumpata kunyima usingizi kwa sababu ya maneno labda ya watu.
Video usiposema wewe unajua una changamoto. Wewe unasemwa video. Ni mtu wewe ni special. Mbona asemwi mtu mwingine unasema wewe? Tayari kuna kitu ambacho mtu ashakiona kwako wewe lazima usemwe. Na mimi nisiposema kwanza na mwili unaniwasha. Mimi nataka kusemwa. Wote mnisifie mimi hela. Hiyo hela yenyewe kuna muda haionekani na inasemwa. Mimi nataka kusemwa, nataka kudobolewa, nataka kuswaluka, niswaluke kama samaki kwenye flampen. Ndio nataka mimi. Ndio maisha yangu ninayopenda. Mimi bila kusemwa msisikia. Nitacharuka charuka tu hadi mniseme. Mkinisema ndo mnanipa, najua kwamba na feedback napata ya watu. Kumbe kuna watu mnaswaluka kuisha maisha yangu. Kumbe kuna watu vishando mpo nyuma, ndo naelewa maisha yanaenda vipi. Kwa hiyo mnapenda kusemwa.
Safi. Kwenye masuala ya utangazaji tunaona neema sasa hivi vyombo vipya vinakuja, tukasikia sikia tetesi kuna chombo bana kinataka kupandisha dau kimchukue, kikuchukue na hivi kiuhalisia huko tayari kuhama sehemu ambayo unafanyia kazi endapo dau litapanda.
Umegonga msumari wewe. Kikweli hiyo imekuja nilishapata kuitwa kama mara mbili mara tatu na sehemu tofauti tofauti, baada ya kuona nipo hapa sasa hivi nilipokuwa. Lakini kiukweli kwa mapenzi ambayo mimi nayapata kwa, sisemi kwa ubaya kwa sababu maisha yanazunguka, maisha ya media yanazunguka. Huwezi kusema kwa mabaya, lakini kwa mapenzi ambayo nayapata kwa babangu, unaona vile Majizo. Nimekuwa bosi mmoja ambaye hata kama unatamani kutoka, Yaani bosi ana lugha fulani hivi ya kukushawishi kitu kwamba shida nini, tukae tuzungumze, tusolve. Hivi ni mtu ambaye anaamini watu wake ambao wako pale. Unaona vizuri. Kwa hiyo kile malezi yale unayapata, ile hendo ambayo mimi naipata inakufanya kutoka tu ile kwenda sehemu nyingine. Unajua usiangalie kitu, angalia na thamani yako mtu anayokupa. Huenda huyu anayekutaka na kukutumia tu kama vile ndugu yangu tishu tu kwa muda kaitupa. Lakini kwamba ameshapata manufaa yeye. Lakini angalia thamani yako. Je, huko unapotoka na ninapokwenda, je, nitabaki kwa huyu huyu? Kuna mawili bro, kuna kupotea kabisa na kuna kupanda. Hayo yanawezekana. Lakini je, utajipandishaje? Huyo mtu ambaye anakuchukua na brand ya kukupandisha wewe na ana brand ya kukuthamini kutoka hapo ulipo kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo mimi naamini kwamba haikuwa kwangu kazi rahisi mimi kwa sababu sio mtu kitu. Ninaamini kwamba sikuwa nacho mpaka sasa ninapata kile ambacho nahisi kwamba sikukitegemea kukipata. Ni kumshukuru Mungu, kukaza tu. Lakini dau kama litakuja zuri na nitaongea na bosi wangu upande wa pili hawana. Unaangalia. Unamsaba nyori tu, kumsaba sinyori. Unamsaba sinyori mtu unaondoka.
Okay. Mimi ni mmoja wa watu ambao niliwahi kusikia wakati umealikwa na Kisarawe kwa Mheshimiwa Jokate Mwegelo, uliwahi kuzungumza kuhusiana na kwamba unashukuru wewe ni mmoja wa watu ambao ulijiongeza tu. Sio swala la elimu ndio limekufanya ukafika hapo.
Kabisa.
Hebu labda unaweza ukashare na mtu kidogo namna ambavyo kwenye mapambano yako kwa kukata tamaa, leo una madili unaigiza, leo unachukua mshahara mzuri mwisho wa mwezi.
Tena sana, tena sana, tena sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Kitu ambacho mimi kwenye maisha yangu mpaka nakuwa sijawahi kulipwa mshahara. Na sikutaka kutegemea kama nitalipwa mshahara. Lakini sasa hivi najua kwamba hata nikimkopa mangi mwisho wa mwezi namlipa. Unaona thamani yangu imepanda. Na hii yote naomba tu tena vijana, unajua kuna vijana mnaswaruka, mnaswaruka kama vile mbwa wa polisi kaona bange. Unaona vizuri, mnaswaruka. Kuna vijana wanachukua kila kitu kinawezekana kirahisi rahisi. Kuna vijana leo ndio maana wanapotea, wanatoka kwenye ile thimu ya vijana. Unajua siri moja ya kijana kuwa na uchoyo wa maendeleo. Ule wivu wa maendeleo kwamba apenda kumwona Vido anaendesha leo Lact. Vido alifikaje pale? Si kazi rahisi tu, alianza mda kanuni. Msingi hindi nauli kalanga. Unaona vizuri? Leo sasa unapomwona mtu amefika sehemu, sio unamnyosha midole tu kama vile mizizi ya tangawizi za Lushoto. Lazima ujue kwamba huyu mtu ame investment vipi, amejibrand vipi mpaka amekuwa hapo. Kuna watu wanaswaruka pua ndefu kama vile mshumaa Pasaka. Mimi nawaambia kuna watu wanaswaruka sana vijana, naomba niongee kwa sauti. Msimchukulie poa kumbuka. Msimchukulie poa kumbuka. Bro, mimi nimepambana na naendelea kupambana. Nakwambia kijana mwenzangu pambana. Acha kutegemea babako afe ulisimali. Baba zenu wanakata rufaa sasa hivi hawafi. Wanaugua miaka 5 hafi. Pambana, aso fight mwenyewe, umiza kichwa, mimi nani? Kila kitu kinawezekana endapo mwenyewe utajua thamani yako Vido. Mimi nimetoka mbali Vido. Nimepitia masimango, nimepitia kukashifiwa, nimepitia, lakini leo wewe ulionikashifu bado unaendelea kwa babako kumtegemea vitafunio. Mimi mzee nazidi kuwa mtu mbele za watu. Thamani yangu inazidi kukua. Unaona vizuri, brand yangu inazidi kwenda mbali, lakini pia ninanyanyua vijana wenzangu, ndio maana nikaja na kampeni yangu mtaani kunatokeka. Kwa maana kwamba kitu sio kazi rahisi. Kumbuka alikuwa hapa mpaka kwenye ma TV, anaongea kwenye ma radio, kama kazi rahisi naye bwata wa kuajiri. Maana mtu anaongea nini? Anaongea nini? Anaongea nini? Njoo ongee kama utaajiriwa. Unafika kuajiriwa na kwa mpunga kila sehemu unaoteshwa. Njoo uone huko mji ulivyokuwa nini. Unaifanya mimi ndio maana umeona kwamba leo hivi ninazungumza kwa sababu nina vile vitu vyote ambavyo nina confidence ya kutosha, ninazungumza, nina introduction ile ambayo naitoa ya kusema kwamba huyu mtu anasema ni mtu wa namna gani. Bro, mimi nimepitia makubwa, magumu, magumu. Sikuwa tu kumbuka hapa nasimama leo. Mimi mtu ambaye nimetafuta changu kajisomesha mwenyewe, naendelea kusoma. Unaona vizuri? Mimi elimu nilokuwa nayo sasa hivi hakuna kishandu yoyote ambaye ana elimu yangu. Umeelewa vizuri eh?
Elimu gani?
Naongea, unaona vizuri eh? Unaona vizuri, hakuna kishandu yoyote, na mwakani naanza degree ya mass communication. Umeelewa vizuri eh? Hakuna mjinga yoyote, narudia, kishandu. Yaani wao ndo kauli yao kishandu.
Sio ndio ikiona maana kwamba
Kishandu usiwale velele au vichawa. Hakuna mwenye elimu yangu. Sawa, hakuna. Na mimi ndio mtu wa kwanza ambaye nilisema kwa mafanikio yangu yamekuja baada ya mimi kuwa wazi, sikuwa msiri. Nikasema nasoma. Mimi nimeanza. Mwanzo nimeanza unajua QT wewe? Unajua QT unasoma kuna dawa kodi. Ubongo wote unapumua kama vile ndugu yangu umepigwa na balbu. Uko shuleni unaingia na watoto wa form 1, unajua watoto wa form 1 wewe. Wanavyokucheka baba mtu mzima umekaa mashavu mna amekushuka kama taulo la guest. Lakini nasoma. Unaona vizuri? Nasoma. Nikaanza, nimesoma, namaliza. Mimi ndio mtu wa kwanza kuchukua. Unafanya mchezo kuchukua tu ya 19 wewe. Niko vizuri baba. Sio ndumbugila mbugila mimi. Sio togo wala mkoleni. Niko vizuri, nimejibrand. Kwa hiyo yote nilikuwa hapa ndugu zangu, au naambiaga watu mashabiki wasijue tu amekuja hivi hivi. Kutokana na mimi thamani yangu nilivyoiona, sikuangalia hapa video, niliangalia mbali. Nikasema kuna leo na kuna kesho. So nina talent, lakini talent inatakiwa ifanye nini? Lazima niende shule. Sawa? Kafanye ukiwa na talent, uwe na education.
Uonekane mtu kweli mtu yuko vizuri. Na kweli nikatoka nikasoma. Ndio maana narudia tena sasa hivi sitaki mtu aongee Kumbuka, Kumbuka sio mchambaji, sio mchambaji. Kumbuka nimesomea journalism, sasa hivi ni mtangazaji official ambaye nina vyeti professional.
Professional.
Sawa? Professional tena vyeti vyangu navitandikaga wazi namna hii muda mtu yote. Sijataka kuficha ficha. Na ndio maana hata juzi video nimetoka nikasema naenda kuchukua 5 na nini na 6 sasa. Naona vizuri ili mwakani tukutane kama UDOM, kama UD, tukutane sasa. Naona vina hakika kama niliweza kupasi 4 na ninaenda na pasi 5 na 6. Nakwambia nini?
Hongera sana.
Kwa ndio maana naambia watu wasichukulie kitu poa. Kesho na kesho kutwa kutoshangaa Mheshimiwa Rais akaniona akaniambia bwana hebu mpeni hata udasi. Nikaenda zangu mimi huko nikapewa huko. Ukaniita Mheshimiwa Dasi. Unaona vizuri katibu tarafa. Hivi vitu tu vidogo kwa sababu nina vitu. Kesho sasa nikawa naibu waziri wa vijana ukaja unaifuata Mheshimiwa naibu waziri. Kwa sababu nina vitu ambavyo vipo na ndio ndoto yangu, mimi sikati tamaa. Ipo siku nasema ipo siku jicho Mheshimiwa Rais akalifanya tu. Hebu niteni wewe Kumbuka. Baba naambia baba mzigo huu hapa huu. Vyeti hivi hapa baba. Hamna hapa mtu alosoma hapa kwenye miembe, nyoka akianguka mapumziko, mvua ikipiga likizo. Mambo haya hapa anajieleza. Kwa ni kitu kikubwa sana, naambiaga vijana wasikate tamaa. Kila kitu kinawezekana.
Kama umemsikia vizuri, kuna neno amesema hakuna aliyesoma kwenye miembe, kwamba mvua ikinyesha mapumziko, nyoka akidondoka.
Likizo hiyo.